Wanasema ulama, thaqalaini mbinguni arruhu wal malaika, ni ruh na malaika. Kwa hivyo kuna mara mbili, ndio maana Mwenyezi Mungu hutaja malaika kisha akamtaja roho peke yake, kumaanisha kwamba lau ruhu ni malaika, basi ikitajwa malaika hawezi tajwa tena yeye, kwa sababu ni neno moja limekusanya wote. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku atasimama huyu ruhu na malaika wote safu mahala pamoja. Kwa hiyo hii ni kauli ya kuonekana dalili ya kwamba yauma alqiyama yusbihu alghaibu mashhuda, siku ya kiyama kilichokuwa kionekana kitaonekana waziwazi. Almalaikatu yarawna ruha walinsu yarawna aljinna, malaika watakuwa wakimwona roho siku hiyo, sababu watasimama safu na wao, na wanadamu wataona malaika waziwazi, wataona majini waziwazi. Yusbihu alghaibu mashhuda, malaika watasimama safu na ruhu pia atasimama safu pamoja na wao, majini watasimama safu na wanadamu wote safa. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamun, hakuna atakayesubutu kuzungumza, wote watasimama safu. Yauma yaqumu ruhu wal malaika, akitaja malaika na ruhu hataji mwanadamu wala jini, sababu hawa ni wakubwa zaidi ya mwanadamu. Na hii ni kuonyesha hali ya siku ya Kiyama inatisha kufikia kiwango kwamba ma ahadun yajlisu au yaq'ud au yattaji, hakuna yoyote ataketi au kulala, yani kila mmoja anasimama. Na unaposimama ni dalili ya kuonyesha heshima na unyonge na uoga ambao umekujaa ndani ya nafsi yako. Mtu ambaye wewe mheshimu, lazima usimame mbele yake. Tena unasimama wima kabisa na umetulia, huna shughuli zingine, na anapozungumza na wewe unasikiza maneno yake kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ni kuonyesha ikiwa malaika mpaka wao wamekuwa na unyonge na uoga mkubwa, wamesimama safu, hakuna atakayeketi siku hiyo, illa alladhina hum fi dhilli al-arsh haluhum mukhtalif, pengine wale waliokuwa kwenye arshi ya Allah, chini ya kivuli cha arshi, hao ni watu wengine, mambo yao mengine, hawa ni watu mukra, wana heshima zao. Kwa hivyo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamun, hawatazungumza, hakuna atakayezungumza siku hiyo, kimya. Yani aljinnu wal ins wal malak kulluhum samit, mwanadamu, jini, malaika wote kimya, la yatakallamun illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule aliyeruhusiwa na Allah azungumze, atakayepewa idhini. Na ulama wanasema yatakallamu ba'da nihayati alqada'i wal hukm, na atakayezungumza atazungumza baada ya hukumu imekwisha. Hukumu gani? Mwenyezi Mungu atakapohukumu baina ya wanyama, hisabu itaanza kwa wanyama, tumeeleza nafikiri nyuma. Siku ya Kiyama watakusanya paka na mbuzi, kondoo, ngamia, wanyama mwitu wote, wa idha alwuhushu hushirat, watakuja kwenye hisabu. Hisabu itaanza kwao, watalipizana visasi wao, tumalize kisasi kile, utaambiwa kunu turaba, kuweni mchanga. Wao hawana hukumu ya moto wala nar, hawana sheria walipewa na Allah. Baada ya kumalizika hukumu hiyo, ndio hapa mwanadamu atazungumza, yule atakayejaliwa kuzungumza, lakini illa man adhina lahu arrahman, atazungumza kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, baada ya kupewa ishara na Allah azungumze. Na kuzungumza si kuzungumza tu, waqala sawaba, atazungumza maneno ya heshima, ya adabu, maneno ya sawa, atazungumza neno ambalo latakikana kuzungumzwa pale. La yatakallamun illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Wa qala sawaba, neno sawa ni neno gani? Ulama wanasema la yushtaratu fi alkalam yawm alqiyama shartan, siku ya kiyama sharti za kuzungumza ni mbili. Alidhnu min Allah, kwanza ni idhni, ruhusa, illa man adhina lahu arrahman. Sharti ya pili, waqala sawaba, azungumze maneno ya sawa. Kwa hivyo wanasema ulama hapa, atakayeruhusiwa kuzungumza, yatakallamu man kana musliman, atazungumza yule alikuwa mu'min duniani, alikuwa Muislamu, alikuwa mcha Mungu.
Sawaba, wasawabu huwa la ilaha illa Allah, neno ambalo ni sawabu ni la ilaha illa Allah. Wa qala sawaba, as-sawabu huwa la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ala rasi haula Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watu waliozungumza maneno ya maana, maneno ya sawa, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye yuko juu. Kwa hivyo yeye ndiye wa kwanza, awwalu man yushaffa, ndiye wa kwanza atapewa ruhusa azungumze na atasujudu chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, aambiwe qul tusma wasal tuta, sema tutakusikia wanasema nini, lile utakalosema tutakusikiza, utakaloomba utapewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kwanza atakayezungumza, atawaombea shufaa umma wake, shafaa umma wake. Akimaliza yeye, thumma yati al-anbiya, alafu ataruhusiwa na manabii wengine waombe shafaa kwa watu wao. Thumma yati al-ulama, alafu ataruhusiwa wanazuoni waombe shafaa watu wao. Thumma yati ash-shuhada, alafu ataruhusiwa wale waliokufa shahidi waombee watu wao, na shahidi atapewa nafasi, yashfa'u 70 min qaumi, atawaombea watu 70 katika familia yake aliyekufa shahidi yawm al-qiyama. Thumma tati al-ukhuwatu fillah, baada ya mashahidi watakuja watu kawaida. Sasa wale watu walikuwa undugu wao walikuwa katika uchamungu, watu walikuwa marafiki katika imani ya Allah, katika dini, wataombea shafaa. Huyu atamwombea shafaa mwingine, rafiki atamwombea shafaa rafiki yake, lakini yule atakayepewa ruhusa, illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, dhalika yawm alhaq, dhalika alyawm alhaq, hiyo ndiyo siku ya haq. Yani hiyo siku hiyo la shaka fihi wala miryata fihi, ni siku haina wasiwasi, haina shaka, kila mmoja anaijua, hata kafiri anajua siku ya kiyama ipo. Dhalika al-yawm alhaq. Wanadamu watakuwa na shaka na mambo mengine, hawana shaka na siku ya kiyama. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, wote watakuja siku hiyo, mtu atakuja mbele ya Allah peke yake, nafsi yake. Dhalika al-yawm alhaq. Sasa ikiwa hii siku ipo na ni kweli, faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, kuna umuhimu kila mmoja ajiandae, anakwenda vipi kule, na ikifika siku hiyo atakuwa mgeni wa nani, atashukia wapi? Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Wewe kama wajua kweli siku hiyo ipo na utafufuliwa uhesabiwe, inatakikana ujiandae mapema, kuwe na maandalizi kwamba huko unakwenda vipi, alafu ukifika kule hali yako itakuwaje na utakwenda upande gani, sehemu gani. Leo tutaona al-insanu idha arada an yusafira min dawlatin ila dawla la budda an ya'khudha az-zada wa yahjiz maw'idan lilfunduq yanzilu fihi. Mwanadamu akiwa na safari kutoka dola hii na dola nyingine, kwenda ulimwengu mwingine, nchi nyingine, lazima kuwe na maandalizi na mpangilio, lazima uwe na pasi ya kusafiria. Huwezi safiri bila passport. Kama huna, lazima upate passport. Ni maana una safari ya kutoka nje ya nchi. Alafu baadaye kuna maandalizi, lazima upitie sehemu ya kuchunguzwa afya yako ikoje, una ugonjwa gani, waruhusiwa kusafiri ama uruhusiwi, na udungwe sindano ambazo za kukinga mwili wako kuambukizwa maradhi ama wewe kuambukiza watu. Hii ni mipangilio ya safari unakwenda dola nyingine. Alafu lazima ukate tikiti ya ndege utakuwa abiri mapema, ijulikane wewe ni msafiri siku hiyo. Na tena lazima ujulikane kule unakokwenda wewe ni nani na unatoka nchi gani na unaabiri ndege aina gani, habari zako zinafika kule mapema. Alafu wewe unaisafiri kule, unakwenda unashukia kwa nani na utakaa muda gani, lazima ujieleze. Na katika visa ambayo utakuwa umeruhusika pengine kwenda, lazima kuwe na maelezo hayo, ni kazi gani inakupeleka kwenda kusoma au biashara au kwenda kutembea. Alafu kule unakokwenda wewe, kwa kuwa ni nchi nyingine, lazima uweke maagano, hoteli gani utashukia kule, ujulikane, jina lako lifike kule, ujulikane kwamba kuna wageni gani wangapi watapokelewa katika hoteli ile, chumba gani utakwenda shukia. Hii ni safari ya mwanadamu min daulatin ila daulatin ukhra, safari tu ya dunia. Angalia mipangilio ilivyo, Na sharti ngumu kweli kweli. Sasa kusafiri kutoka duniani uende akhira, unaenda tu hivi hivi, yaani uko tu hata una habari rahisi, wewe uko wangojea ati ufe uende, haiwezekani. Allah anasema faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Lazima ujipange na hii safari, ujue unakwenda vipi kule na utashukia wapi, makazi yako yatakuwa kule. Ni sehemu mbili tu, sehemu ya kwanza ni janna, sehemu ya pili ni nar. Mitaa hiyo miwili, hakuna mahali utakwenda kwingine. Ima uende mtaa ambao ni una usalama wa amani, ni janna, Dar es Salaam, ama ukikosa kwenda huko utashukia upande mwingine. Sasa wewe lazima ujipange mapema, na maandalizi ni hapa. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Inna andharnakum adhaban qariba. Inna, hakika sisi, Mwenyezi amerudia lugha yake aliyoanza nayo, hakika sisi tunawaonya nyinyi, tunawaonya nyinyi wanadamu, adhaban qariban, na adhabu iliyo kubwa inayoumiza. Adhabu haifanani na adhabu yoyote wewe. Qariban, tena adhabu yenyewe haiko mbali. Adhaban qariban, adhabu iko karibu sana. Adhaban qariban. Ulama wametofautiana hapa, wanasema aladhabu yanqasimu ila qismain, adhabu inamsimu mwanadamu gawanyika mara mbili, kuna adhabu al-adna na kuna adhabu al-akbar. Adhabu ambayo ndogo, adhabu ndogo ni adhabu mateso mwanadamu huyapata akiwa hai duniani, aladhabu al-adna. Allah anasema wala nudhiqannahum min al-adhabi al-adna duna al-adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, tutawaonyesha adhabu ndogo ndogo ili wapate kugutuka, waache maovu yao, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna adhabu al-akbar. Adhabu al-akbar ni adhabu ya akhira. Adhabu adhaban qariban, adhabu iliyo karibu. Mu'min anajua kwamba adhabu haiko mbali, iko karibu sana, kwa sababu adhabu iko karibu. Ukifariki tu, yaani ukifa leo unazikwa tu leo leo, ukiingia kaburini unakutana na adhabu. Iko mbali ama karibu? Haiko mbali, adhaban qariban. Na mu'min anafahamu, illa al-kafir yara annahu ba'idan, kafiri anaona adhabu iko mbali kwa kweli. Mu'min anajua adhabu iko karibu, kwa sababu ikiwa ni kifo, kifo hakiko mbali. Ndio utaona Muislamu anapolala usiku anaamini kwamba adhabu iko karibu, anamwambia nini Mwenyezi Mungu? Allahumma biismika wada'tu jambi wa biismika arfa'u, Mola wangu mimi naulaza ubavu wangu kwa jina lako na kwa uwezo wako ndio nitaunyanyua ubavu, yani nalala na nitaamka na uwezo wako. Allahumma in amsakta nafsi faghfir laha, ikiwa roho yangu utaizuia kabisa, ndio moja kwa moja, basi ya Rabbi samehe madhambi niliyofanya. Wa in arsaltaha, na ikiwa utairudisha tena roho yangu katika kiwiliwili changu, fahfadhha kama bima tahfadhu ibadata salihin, basi ilinde roho yangu kama vile unavyozilinda roho zingine. Dua hii ya mu'min anamaanisha nini? Kwamba yeye anapolala yawezekana ikawa ni mauti moja kwa moja. Ndio hata akiamka anasema nini? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, namshukuru Allah ambaye ametufufua baada ya kutufisha. Yani namshukuru Allah mimi baada ya kuamka nilikuwa kwa kifo, kwa sababu an-nawmu akhul maut, usingizi ni kifo tu, ni ndugu wawili tu wanafanana. Kwa hiyo Muislamu anajua kwamba huu usingizi ni kifo. Yawezekana nikalala, nikiamka niko kaburini, shakutana na adhabu. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku hiyo mwanadamu ataangalia, atayaona yote, ataangalia yale aliyofanya duniani. Ma qaddamat yadahu, aliyoyatanguliza kwa mikono yake, aliyoyachuma kwa mikono yake. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Kwa nini Allah hapa ametaja mikono na mwanadamu kuna madhambi anayofanya na viungo tofauti? Kuna madhambi macho, kuna madhambi yake, miguu na madhambi yake, mwili wake unafanya madhambi sehemu mbalimbali. Kwa nini imetaja mikono? Ulama wanasema hadha min babi al-aghlab, ni kwamba katika viungo vyote mikono ndio zaidi. Mwanadamu mikono ndio anaitumia zaidi. Kwa hiyo mwanadamu atayaangalia yale aliyofanya yote, madhambi yote atayaona, yanzur, ataangalia madhambi yake hivi akiyaona wazi. Na hapa mwanadamu ataangalia madhambi.
Sehemu ya kwanza, yandhuru ila alkitab, ataangalia kwenye kitabu, ataona yale madhambi yameandikwa kwenye kitabu. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu anapokufa yale aliyofanya yote mazuri na mema, malaika wale walioandika wanafupisha zile habari zake katika ile sanda. Ima ulama wanasema ni kipande cha ile sanda yake huchukuliwa yakaandikwa kwa ufupi, huyu alifanya hivi na hivi siku fulani, yote faili ile wanakwenda nayo, alafu kile kipande anafungwa kwenye shingo yake, yaani akitoka ana maelezo kamili, hutafuti wewe wajulikana. Ukitoka kaburini wajulikana wewe ni nani na mambo yako ni mambo gani, na wewe ni mtu wa wapi. Ni kama vile ukienda katika wizara au katika mashirika makubwa, mathalan poti kule, ukienda kila mmoja na lazima awe na baji yake, si ndivyo? Jina lako liko pale, basi namna hiyo. Sasa ukitoka, Mwenyezi Mungu anasema wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban, alafu siku ya kiyama ukitoka kaburini, sasa kile kipande kinapanuliwa yale maandishi, inakuwa ni kitabu. Yalqahu manshuran, anakuta habari zimeandikwa. Ataambiwa iqra kitaba, soma kitabu chako mwenyewe, usingojee kuhesabiwa mwenyewe, utajijua wewe mambo yako mwenyewe. Mwanadamu atakuwa anasoma, yanzur ila alkitab, anaangalia kitabu anasoma. Na hakuna siku mwanadamu atakuwa mnyonge asikitike kama siku hiyo, hakuamini, habari zote ziko pale. Na Mtume anasema atasoma kila mtu kitabu chake, wa in lam yakun qari'an fi dunya, hata kama dunia alikuwa hajui kusoma, akhira hakuna mtu mjinga. Mwanadamu anakuwa mjinga hapa duniani kwa sababu ni dunia, lakini mwanadamu kuanzia roho inaanza kutoka anakuwa mwerevu kweli kweli, mjanja, anajua kila kitu. Hapa wewe hujui kuongea lugha ya Kiarabu, si ndivyo? Itahitaji usome kama unataka kuzungumza. Mtu akija kaburini anaulizwa na anajibu, anasikia na anajibu. Man rabbuk, tajibu. Wewe utajua umeulizwa nini. Ukishaanza tu roho inatolewa, unakuwa mwerevu kweli kweli, hata macho hayatakuwa haya, unaona kila kitu. Alafu sehemu ya pili, mwanadamu ataangalia kwenye mizani. Ikiwekwa mizani inahesabiwa moja baada ya nyingine, mema yako na madhambi yako, unaona pale mizani inahesabu. Mwanadamu atasikitika kweli kweli. Wakati huo mwanadamu akili zitamruka kweli kweli kwenye mizani, mahali hatari, kwa sababu Mwenyezi anasema fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Alafu sehemu ya tatu ambayo mwanadamu ataona mema yake, yanzur ila yastami ila jawarihi, ni viungo vyake vitakuwa vinazungumza. Mkono utakuwa unazungumza, wewe siku fulani mahali fulani ulifanya hivi na hivi. Mguu utazungumza, siku fulani nilitembea na wewe mpaka mahali fulani. Sikio litazungumza, bana, mimi nilisikia ukizungumza na ukiambiwa hivi na hivi na hivi mahali fulani wakati fulani. Mwanadamu anasikia hizo habari. Mkono unazungumza habari zake zote, mguu unazungumza habari zake zote. Ujanja mwanadamu kwa wapi siku hiyo? Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah, ataona mambo, wajadu ma amilu hadira, mambo yote yako wazi, hakuna ambalo limebaki, kila kitu chajulikana, na mbio utakimbilia wapi? Ndio hapo mwanadamu atajuta. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, kafiri atatamani siku hiyo aseme laiti ningekuwa mchanga, ya laitani kuntu turaba, kwa yale majuto kwamba leo nimekwisha mimi, nitajificha wapi? Kwisha, anajua sasa ilobaki ni jahannam hapa. Asema ya laitani kuntu turaba. Akisema ya laitani kuntu turaba anamaanisha nini? Laitahu kana taisan au ma'azan au baqara, yani anatamani angekuwa mbuzi, angekuwa kondoo, angekuwa ng'ombe, kwa sababu aliwaona wale waliambiwa kunu turaban, wale waliletwa wakakusanya wakalipizana visasi, Allah akamwambia kunu turaban, wale wakawa mchanga, hawana hisabu, maskini, hawana matatizo kama haya. Sema ya laitani kuntu turaba, lakini tamanniyatun la.